Kule Morogoro. Licha ya Tanzania kutajwa kuwa miongoni mwa nchi zenye rasilimali nyingi ikiwemo madini, gesi, mafuta, wanyama na ardhi, katika nchi zinazoendelea bado kuna ufinyu wa fursa, hususan kwa vijana kushindwa kujiendeleza kiuchumi kwa kutumia rasilimali hizo. Hali hii inadaiwa kuchangia kushuka kwa pato la taifa. Taarifa yake Kasida Mgeni Mulimila kutoka kule Morogoro inafafanua zaidi.
Kwamba unaingiza kwenye kilimo, pesa inaenda moja kwa moja kwa mkulima, ambayo tunasema pasenti 80 wako kijijini.
Kila mwaka vijana zaidi ya 800,000 wanahitimu elimu ya vyuo vikuu na kuingia katika soko la ajira, ambapo wengi wao wamekuwa wakikosa fursa za ajira, hali inayopelekea kushindwa kuliingizia kipato taifa kwa kutolipa kodi.
And this is one of the process. Ndio maana unaona tunasema watu walete majina yao waapply kwa ajili ya hizi course.
Kutokana na kuwepo kwa changamoto hiyo, serikali inatakiwa kutafuta njia mbadala ambayo ni kuwekeza katika kilimo ili kuwawezesha vijana kujitengenezea ajira mbadala.
Marekani, Japan, nguvu yao kubwa ni kilimo kwanza. Walipolima ndio imeanza kubadilisha kwamba waanze kutengeneza viwanda ambavyo vitaweza kuongeza thamani kwa mazao ya kilimo. Taifa lolote ambalo alishibi, taifa hilo haliwezi kwenda mbele, kwa sababu utakuwa ni tegemezi wa kuagiza chakula.
Ni kweli rasilimali ziko nyingi, lakini ni namna gani tunazitumia zile rasilimali kwa manufaa yetu? Ni namna gani tunatumia zile rasilimali kutengeneza ajira? Hilo ni swala ambalo lina mtu mmoja mmoja kuanza kujitafakari, kuamua kuchukua hatua, na ni kitu tunachokiandaa kwa hapa. Kwa hiyo serikali tunachoiomba tu ni kutengeneza
Kutokana na kuwepo kwa changamoto hiyo, serikali inatakiwa kutafuta njia mbadala ambayo ni kuwekeza katika kilimo ili kuwawezesha vijana kujitengenezea ajira mbadala.
Lakini wengine pia wanaweza wakafanya, kwa sababu kilimo kinaweza kikawa kinamhitaji mhasibu, kinamhitaji injinia, kinamhitaji mtu wa IT kwa ajili ya kulink na masoko, kwa ajili ya kufanya mambo ya ufundi ambayo yanahusika na vitu ambavyo vinahitajika kwenye kilimo. Kwa hiyo hawa wote kwa pamoja wana fursa sawa katika kuwekeza kwenye kilimo na wakafanya mambo mengine, lakini swala la ajira limekuwa changamoto. Kwa hiyo.
Watu wengi wanakuwa ni good crammers badala ya kuwa elimu itakiwa ifanye watu wawe na thinking capacity nzuri, itengeneze thinkers, watu wana uwezo wa kufikiri kuweza kufanya mambo, lakini inatengeneza watu wenye capacity nzuri ya kucram. Ndio maana shuleni wanafaulu watu wana GPA za 5, lakini unakutana naye kwenye position ameajiriwa, lakini hamna kipi anacholeta, ila vyeti anavyo vizuri. So tunahitaji kubadili mfumo wa elimu yetu.